Faustin Edward, mwalimu wa somo la biolojia na chemistry katika shule ya sekondari Nkinga. Ndugu mwanafunzi pamoja na mzazi, karibu katika kipindi chetu cha Classroom, I mean darasa kutoka Minong'ono TV. Na leo tutakwenda kujifunza biolojia kwa vitendo, I mean practicals, kwa ajili ya kuweza kutambua aina ya masomo yanayopatikana katika shule ya sekondari Nkinga, lakini pia katika shule zingine za nchini Tanzania. Kabla ya kuendelea na kuweza kutambua aina ya practicals ambayo tunajifunza leo, tuende kuangalia kwanza umuhimu wa practicals pamoja na theory. Katika masomo yetu ya kawaida tuna aina mbili za masomo. Tuna masomo ya nadharia ambayo ni theory pamoja na masomo kwa vitendo ambayo ni practicals. Katika biology ambayo ni somo linalosoma wanafunzi wote katika shule mbalimbali za nchini Tanzania, ni muhimu kwa kila mwanafunzi kuweza kutambua biology kwa vitendo na biology kwa nadharia. Biology kwa vitendo ni somo ambalo linapatia mwanafunzi maksi nyingi katika mtihani, kwani mwanafunzi anajifunza kwa vitendo, lakini pia mwanafunzi anafanya mtihani wake wa mwisho wa kidato cha nne kwa vitendo. Hivyo ni rahisi kwa mwanafunzi kuweza kupata maksi nyingi na kuweza kufaulu katika somo lake la biolojia. Kwa hiyo ndugu mwanafunzi ulio nyumbani, mashuleni, jitahidi kujifunza somo la biolojia kwa vitendo pamoja na nadharia, kwani itakufanya kuweza kupatia maksi nyingi katika mtihani wako wa mwisho. Karibu ndugu mwanafunzi. Tuweze kuendelea na introduction ya somo letu la leo ambayo ni biology kwa vitendo, food test. I mean kuweza kutesti au kutambua aina ya virutubisho vinavyopatikana katika sample fulani ambayo tumepewa. Tunapozungumzia biology food test practical, food test maana yake ni kuweza kutambua aina ya virutubisho vinavyopatikana katika aina fulani ya chakula. So food test, these are the tests that used to determine the nutrients present in a given sample. So we are going to consider different nutrients in our level. So in our level, I mean your level, we are going to discuss about carbohydrates, reducing sugar, non-reducing sugar, lipids and fats. So tutaenda kuangalia jinsi ya kuweza kutambua aina hizi za virutubisho vinavyopatikana katika vyakula mbalimbali. Tutaenda kuangalia jinsi ya kutambua starch ambayo iko ndani ya carbohydrates. Lakini kabla ya kuweza kuendelea, tuangalie carbohydrates. Carbohydrates imegawanyika sehemu tatu. Kuna starch, reducing sugar and non-reducing sugar. Kwa hiyo tutaenda kuangalia uwepo wa starch katika sample yetu, uwepo wa reducing sugar na uwepo wa non-reducing sugar. Lakini pia vile vile tutakwenda kujifunza uwepo wa lipids na uwepo wa protein. Twende kuanza kujifunza aina moja moja ya virutubisho. Na kabla ya kuendelea, hapa mbele yetu kwenye bench of reagents kuna reagent mbalimbali ambazo zinatumika kuweza kutambua aina ya virutubisho. Tuna iodine solution ambayo inaweza kutambua uwepo wa starch, lakini tuna Sudan 3 solutions ambayo inaenda kuidentify the presence of lipids in the sample. But also here there is dilute hydrochloric acid ambayo tunaenda kumix pamoja na reducing sugar or non-reducing sugar. But also there is copper 2 sulfate that is used to identify the presence of protein in the sample. But also here there is Benedict solution ambayo inatumika kuweza ku-identify the presence of reducing sugar or non-reducing sugar. And the last one, here there is sodium hydroxide, dilute but dilute, that is to identify the presence of reducing sugar or non-reducing sugar. Pia aina nyingine ya vifaa ambavyo tutakwenda kuvitumia, kuna dropper. Dropper ambayo kazi yake ni kuadd reagents drop by drops during the experiment. Lakini pia kuna conical flask ambayo ina sample. Conical flask ni kwa ajili ya kuweza kuangalia sample yetu iliyo ndani ya conical flask. Lakini pia vifaa vingine tulivyo navyo, kuna test tube, kuna test tube holder pamoja na kifaa kingine ambacho tutakitumia kwa ajili ya kuweza ku-identify aina za solution au aina za sample. So let us proceed with one nutrients and another nutrients. Kabla ya kuweza kuendelea, tukianza na starch. Tukianza na starch, tutakwenda kutumia iodine solutions ambayo itakwenda ku-identify the presence of starch in the sample solutions. So before proceeding, let us first take a solutions and Confirm the presence of starch in our sample solution. And this one is a sample solution that we are going to identify different food substances in this sample. So we take a small amount of sample in a clean test tube. Then I will take a small amount of sample. We take a reagent, I mean iodine solution. So iodine solution, this is reagent used to identify the presence of starch in a food sample. And when the color changed into dark blue or blue black, blue blue color, means there is a presence of starch. Na kama solution yetu itabakia kuwa na rangi ya reagent, maana yake kutakuwa hakuna uwepo wa starch ndani ya hii sample. Na endapo rangi yetu itabadilika kwenda kwenye blue black au dark blue, maana yake kutakuwa na uwepo wa starch ndani ya sample solutions. Tunaenda kufanya jaribio kwa ajili ya kwenda kuangalia uwepo wa starch. This indicates there is what is the presence of what is the presence of starch in our food sample. So this shows that in this sample there is what? There is starch. Kwa unapoona rangi imebadilika na kuwa rangi kama hii, amini hii ni rangi ya blue black, dark blue. Hii inathibitisha uwepo wa starch ndani ya hii sample solution. Kwa ndani ya sample solution ambayo imeandaliwa na mtaalamu wetu wa maabara kuna uwepo wa starch. Kwa uwepo wa starch ndani ya hii sample umethibitishwa na rangi kubadilika kuwa rangi ya dark blue. Hii inathibitisha uwepo wa starch ndani ya sample. So now let us proceed with another food nutrients. We are going to test another food nutrients. So now let us test another food substance known as protein. When you are going to test protein, protein tutaangalia rangi kubadilika na kuwa rangi ya zambarau. Rangi kuwa zambarau, I mean purple, ita confirm uwepo wa protini katika sample yetu. So now tuchukue sample yetu na tuweze kuconfirm uwepo wa protini ndani ya sample yetu. Je, mtaalamu aliandaa protini ama hakuna protini? Tukiona rangi kubadilika na kuwa zambarau, tutaona uwepo wa protini ndani ya sample yetu. So now we take a test tube, then we add small amount of a sample solutions in a test tube. We add small amount like this one. After that, tunaenda kuangalia reagent ambazo zinatumika kutesti uwepo wa protini. Reagent ya kwanza inayotumika ni sodium hydroxide. Baada ya sodium hydroxide utamixi pamoja na copper 2 sulfate, na baada ya kumixi utashake. When the color change into purple means there is a presence of protein. But when the solution retained the color of the reagent means kutakuwa hakuna uwepo wa protein. So tukianza na reagent ya kwanza ambayo ni sodium hydroxide. Utaweka sodium hydroxide. Can you add sodium hydroxide like this one? Then after adding sodium hydroxide, then you follow it by adding copper 2 solutions. This is copper 2 solutions. So we add copper 2 in the solutions. Sheki rangi yetu itabadilika na kwa rangi ya purple. Kwa hiyo itathibitisha uwepo wa protini ndani ya sample solutions. Kwa hiyo unavyoona rangi kubadilika, maana yake inathibitisha uwepo wa protini ndani ya sample solutions. Kwa hiyo hii imeconfirm the presence of protein in the sample solutions ambayo tumepewa. So now let us proceed with another food substance. Tunaenda kuangalia aina nyingine ya virutubisho ambayo inapatikana ndani ya sample solution yetu. Sasa hivi tunakwenda kuangalia lipids, uwepo wa lipids ndani ya sample solution. Na tunapokwenda kuangalia lipids, tutaangalia mabadiliko ya rangi pia. Tutaangalia rangi on the surface of the test tube itakuwa na rangi ya red droplets, kutokana na vipande vipande vidogo vidogo ambavyo vitakuwa ni vyekundu, na hii itathibitisha uwepo wa lipids ndani ya sample solutions. So now let us take a small amount of sample solutions like this one. Then we add small amount.
Baada ya kuweka kiwango kidogo cha sample solution, tunaangalia reagent ambayo inatumika kuconfirm ama kuthibitisha uwepo wa lipids ndani ya sample solution. Na reagent ambayo inatumika ni Sudan 3 solutions ambao ni hii hapa. Hii ndio Sudan 3 solutions. Utachukua dropper, then tuna add katika sample solutions na tuna shake. Means there is no any red droplets on the surface of the test tube. Means in the sample solution there is no lipids. Kwa hiyo hii inathibitisha ndani ya sample solution hakuna uwepo wa lipids, maana yake hatujaona red droplets juu ya test tube ambayo imo juu ya test tube pamoja na solution yetu. Kwa hiyo hapa hakuna uwepo wa lipids. So now let us proceed with another food nutrients present in the sample solutions. And now we will test the presence of reducing sugar and non-reducing sugar in the sample solutions. So before testing the presence of reducing sugar and non-reducing sugar, ngoja tuangalie kwanza, tuwashe jiko letu kwa ajili ya kwenda kutesti uwepo wa reducing sugar na reducing sugar. Tuwashe jiko letu kwanza. Na juu ya jiko kuna wire gas ambayo inatumika kuweza kuikinga test tube isiweze kupata kileki au kupata rangi ya maji ya weusi. So nachukua test tube, unaweka kiwango kidogo cha sample solutions, kiwango kama hiki. Baada ya hapo tutaongeza dilute hydrochloric acid kwa ajili ya kwenda kuthibitisha uwepo wa nani. Add 2 ml of dilute hydrochloric acid. Baada ya kuwa tumeweka dilute hydrochloric acid, then tuna heat na una heat maybe for 2 minutes. Na unapokuwa una heat usimgeuzie mwenzio test tube machoni pake. Hii test tube ukiwa umeweka pembeni. Baada ya kuwa imepata joto kidogo, tunaipoza na tutaipoza ndani ya maji. Kwa hiyo utachukua maji, utaiweka test tube yako ndani ya maji, unapoza the mixture between hydrochloric acid and the sample. Baada ya kuona mchanganyiko wako umepoa, then we add sodium hydroxide. We add sodium hydroxide in the solution.